Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanavyoendelea kuzitaja, kuziorodhesha na wanavyotetea hoja na shida za wananchi wao katika maeneo yao. Ila katika hili nataka niwaambie, sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatupendezwi na hatufurahishwi kwa baadhi yao wanavyotengeneza hoja kwa kutumia ukanda. Sio sawa. Na hoja yetu iko wazi. Leo tunapoanza kugawana kuanzia ukanda, kesho tutakuja kugawana kuhusu dini, tutakuja kugawana kuhusu makabila, tutakuja kugawana kuhusu rangi na mambo mengineyo. Ni vizuri tukatetea hoja kwa kutaja shida za wananchi wetu, lakini sio sawa kuendekeza ukanda. Tumekuwa tukifuatilia bunge kwa karibu sana, tumeyaona haya mambo kwa baadhi ya kanda, sio sawa. Na mimi nataka niwakumbushe chama chetu hiki, Chama cha Mapinduzi, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kimepanga kuwasogezea maendeleo wananchi wote wa Tanzania bila kujali ukanda wao, bila kujali dini zao, bila kujali makabila yao. Mpigeni makofi Daktari Samia. Lakini pia ziara yetu hii ilikuwa na lengo la kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais aliyosema never again. Ndugu zangu, niwe mkweli, katika maeneo yote tuliyopita ajenda hii wameibeba, lakini Nanyumbu mliibeba kwa ukubwa wake. Nikigeuka huku naona namna gani mlivyoiunga mkono, nikitizama kule mbele yangu naona namna gani mlivyounga mkono. Lakini kilichonifurahisha zaidi, naingia ndani ya wilaya ya Nanyumbu na wasikia watu wanaimba never, never, never again. Mmetisha sana Nanyumbu.